Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu NDAUKA ISLAMIC TV, leo tupo katika maeneo ya hapa Kiponza kwa ajili ya kusherehekea Eid al-Fitr pili. Nipo na dada Aisha Rashidi hapa, tupo katika kusherehekea Eid al-Fitr. Dada, jitambulishe, nani jina lako na unaonaje leo ndani ya moyo wako faraja unayopata katika kusherehekea Eid al-Fitr?
Kwanza napenda niwasalimie, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Aisha Rashid Mastaki.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mie nawatakia kila la heri ya sikukuu ya hii ya Idi. Tunashukuru, nawapenda wote jamani. Nashukuru sana, nawatakia kila la heri, Idi Mubarak.
Min alfaidina taqabbalallahu wa minkum. Naam, dada Aisha, leo unaonaje, furaha gani imekufanya mpaka ukafika katika eneo hili katika kusherekea Eid al-Fitr pili, na jambo gani la kujifundisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Karibu.
Kwanza nina furaha kubwa, ndio maana nimefika hapa katika kuja kusherehekea sikukuu ya Idi. Nina furaha kubwa, nimefunga mwezi mzima umepita, kwa hiyo leo ni siku yangu ya kusherehekea tangia jana hadi leo. Pia tunakuja ili kuja kufurahi, kununua askrimu na mahitaji mengine pia madogo madogo, kufurahi, kuangalia ndugu zetu walipopendeza. Nawatakia kila la heri.
Amin. Wapenzi watazamaji, kama tunavyoona mambo ni mwalamwala hapa katika maeneo haya, na wafanya biashara kama unavyoona na watu wengine kama unavyoona hivi, watoto wakubwa, tumekuja kusherekea Eid al-Fitr pili, lakini kama alivyotanguliza kusema kwamba anawatakia kila la heri kwa wale ndugu zake na wale Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lakini pia na sisi tunawatakia kila la heri. Usikose kusubscribe ili uweze kupata chaneli yetu kwa wakati. Naam, tunaendelea na kipindi chetu cha Eid al-Fitr. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo tunaendelea katika viwanja hivi kuwatembelea wadau mbalimbali kama tunavyoona, yuko kwenye biashara yake dada anaendelea kuchapa kazi. Karibu dada, jina lako nani na unaeleza nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwa jina naitwa Nasra Isa. Jamani, alhamdulillah tumemaliza mfungo wa Ramadhani salama. Tunashukuru Mungu, leo tuko kwenye Idi tunasherehekea. Jamani, karibuni sana, tuko mkabala na Azam Complex. Kuna vitu mbalimbali, kuna chocolate, kuna biskuti, kuna vinywaji, mnaweza mkaribia hapa, kila kitu kipo. Karibuni sana wote, tunakaribisha kwa upendo. Asante.
Naam, huyo ndio dada Nasira kama alivyosema, mimi sina la kuongeza. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa vipindi vyetu vinavyoendelea katika NDAUKA ISLAMIC TV, bado tunaendelea na ushirikiaji wa Eid al-Fitr. Leo kwa sasa tumeweza kukutana na mdau mwingine akiwa na shughuli zake za kujipatia kipato cha halali. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nawatakieni Idi Fitri njema, karibuni sana jamani, tuwajibike. Tupo mkabala na Azam Complex jamani, wanawake tujitahidi kujituma jamani, tusitegemee vitu vya pembeni.
Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu NDAUKA ISLAMIC TV, tunaendelea katika viwanja hivi kusherehekea Eid al-Fitr pili. Kama unavyoona, mjasiriamali yupo katika eneo lake la kuhakikisha na yeye anapata kitu chochote kwa ajili ya kulisha familia yake. Kama unavyoona namna hivi, unaona na kundi la watu kama unavyoona ni watu wengi sana, tupo katika viwanja hivi katika kuhakikisha na usalama huko vizuri kabisa, watoto wa mama, wazee, wadada wote wapo katika viwanja hivi kuhakikisha Eid al-Fitr tunasherehekea vizuri. Tunawatembelea NDAUKA ISLAMIC TV, tunawatembelea kila mmoja na kusikia yeye anaongea nini, aidha anasalimia ndugu na jamaa katika Eid al-Fitr, kwa sababu ndio Eid tayari tumeshafikia mwisho wake, leo ndio Eid al-Fitr. Naam, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naitwa Mama Nasi Mkude, nakaa Mbande Kiponza, mjasiriamali kama mnavyoniona hapa. Tunashukuru mwezi wetu mtukufu tumemaliza salama salimini. Mimi pamoja na familia yangu wote wazima, namshukuru Mwenyezi Mungu, na leo tuko kwenye furaha yetu.
Naam, ndugu na jamaa unawaambia nini ndani ya Eid al-Fitri hii pili?
Ndugu na jamaa, nawaambia tufurahie kwa wema na kwa amani. Hata kama ile ndani ya ndoa yao wana changamoto, basi changamoto zao ziishe, wawe na furaha.
Na wale ambao wasiojishughulisha na shughuli unawaeleza nini?
Naeleza na pia wanawake wenzangu wasikae kitako kutegemea mwanamume. Mwanamume kuna matatizo mengi, kuna maradhi, kuna changamoto ndani ya maisha, ndani ya nyumba. Kwa hiyo wajishughulishe na wao, wanyanyuke, wawe wajasiriamali, wasimame kidede kusaidia wanaume zetu ndani majukumu ya kifamilia.
Hapa
Wa kwanza napenda kusalimia mamangu mdogo anaitwa Mama Ali Kibaba, anakaa Mbezi Singwa. Wa pili napenda kusalimia mama yangu mdogo anaitwa Tabia Ramadhani au Mama Salia, anakaa Mbande Kiponza. Wa tatu na familia yangu, napenda kusalimia mume wangu anaitwa Hamisi na vijana anaitwa Mkuu jina la kazi kwake. Salamu ziwafikie, nawapenda sana.
Inshallah, kama alivyotoa salamu namna hivyo, anawasalimia wapendwa na hata wale ambao wasiomuhusu yeye amewasalimia. Kama tunavyoona katika viwanja hivi, watu wapo wengi sana, na wengi wamekuja kujishughulisha na masuala ya biashara, kama alivyotangulia kusema dada yetu kwamba wamama wasikae tu hivi hivi, lazima kujishughulisha na biashara, kujipatia kitu chochote, tusisubiri kupewa. Cha kupewa sio kitu kizuri. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada, unaonaje kusherehekea Eid al-Fitr? Karibu wapenzi watazamaji wa channel yetu NDAUKA ISLAMIC TV wanataka kukusikia. Umeionaje Eid al-Fitr ya mwaka huu 2026?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Asma Rahimu Matemelela. Nawatakia Waislamu wote kwa ujumla Eid Mubarak na tuzidi kusherekea.
Baraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, wapenzi watazamaji wa NDAUKA ISLAMIC TV, hapa tumeweza kukutana na mdau atatuelezea namna alivyoona mwaka huu wa Eid al-Fitr, vitu namna vilivyopandishwa bei aidha kushushwa bei ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na Eid al-Fitr. Karibu dada, unaitwa nani?
Jina naitwa Enea Simon Gatinga au Naima.
Naam, unaonaje Eid al-Fitr ya mwaka huu? Ni mzuri ni mbaya?
Kwa upande wangu mimi nzuri.
Ni mzuri. Naam. Vipi vitu kuanzia chakula, mboga, vipi bei yake?
Unajua wafanyabiashara ambacho wanakifanya wanatumia fursa. Kwa hiyo lazima bei iwe tofauti na wakati mwingine, kwa sababu ni kitu ambacho kinakuwa kinahitajika na watu wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo bei haiwezi kuwa vile vile.
Naam, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu NDAUKA ISLAMIC TV, usikose kusubscribe. Ukienda YouTube andika NDAUKA ISLAMIC TV, ukienda TikTok andika Ndauka TV, ukienda Instagram andika Darwesh Dua, ukienda Facebook andika Darwesh Dua ili uweze kupata chaneli yetu kwa wakati. Namna hivyo ndio tulivyomalizana na dada hapa. Tutaendelea vipindi vyetu vya wakati kwa wakati kuwatembelea watu mbalimbali ili kupata taarifa mbalimbali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao leo ndio Eid al-Fitr inaishia. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa chaneli NDAUKA ISLAMIC TV, leo bado tunaendelea kuangazia katika maeneo ya viwanja vya Kiponza kuhakikisha usalama unaenda vizuri na watu mbalimbali waliokuja kusherehekea Eid al-Fitr hili.
Wanasherehekea vizuri na kutoa maoni yao mbalimbali ndani ya Eid al-Fitri pili. Karibu hapa tumeweza kuonana na blaza, ataweza kutueleza salamu za mbalimbali marafiki na majamaa. Aidha, kuna jambo lake yeye la muhimu ambalo la kufikisha ujumbe kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wale ambao waumini wa dini ya Kiislamu na wasoko.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Mohamed Mpagazi, naishi Kiponza, ni baba wa familia ya watoto wanne na mke mmoja.
Naam, naam.
Leo tumekuja viwanja hivi vya Azam kuja kusherekea sikukuu ya Idi al-Fitri, na leo ni sikukuu ya Idi Pili. Kiukweli, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kuweza kujumuika na wananchi mbalimbali, watoto pamoja na ndugu na jamaa. Yote kwa yote, napenda kufikisha ujumbe hasa kwa serikali yangu. Napenda kumpongeza mama yetu kipenzi, rais wetu kipenzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutengeneza amani, kwa kuifanya nchi yetu ina amani, na pia uwepo wetu sisi hapa na utulivu wetu tulionao hapa toka jana Idi Mosi mpaka leo, usalama ni wa kutosha kabisa. Watoto wanaogelea, watoto wanabembea na tunarudi nyumbani tukiwa salama. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais, na sisi kama wananchi tupo tayari au tuko tayari kujenga nchi yetu kwa amani na utulivu pasipo shaka yoyote. Tunaomba Mwenyezi Mungu ampe afya tele rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni.
Naam, wapenzi watazamaji, kama mnavyoona na sasa kuna mvua lashalasha. Unavyoona watoto wanabembea katika maeneo haya ya viwanja ya Viponza, na watoto wanabembea, unavyoona wanabembea vizuri kabisa na furaha iliyokuwa kubwa kabisa. Hivi ndiyo inavyotaka dini yetu ya Kiislamu, upendo, mshikamano na utulivu, amani. Kwa hiyo watoto wakibembea namna hivi inakuwa ni jambo zuri kabisa. Hiyo ndio furaha yetu ya dini yetu ya Kiislamu. Nikiripoti katika maeneo haya ya viwanja vya Kiponza, mimi ni Darwesh Dua kutoka NDAUKA TV. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. NDAUKA TV, elimu kwanza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa chaneli NDAUKA Islamic TV. Chaneli NDAUKA Islamic TV haijaishia hapo hapo kwenye maeneo ya sikukuu, lakini imeweza kuwatembelea na wadau mbalimbali ambao wanajishughulisha na shughuli za ujenzi wa taifa katika biashara ili kujipatia kitu chochote cha kuweza kuhudumia watoto wao na maendeleo ya nchi. Leo tumeweza kukutana na mdau mmoja ambaye yupo katika ofisi yake hapa jijini Dar es Salaam maeneo ya Kiponza. Karibu, jina lako nani na nini unaoeleza wa channel NDAUKA Islamic TV?
Mashallah, asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye amejalia tumefika kwenye Idi kwa amani na salama. Tuko Idi pili hapa Ibra Toto Park. Hapa tunasherehekea kwa uzuri, tuna chakula kizuri, tuna mandhari nyingi, bembea za watoto na kila aina ya michezo. Hapa ni sehemu salama. Kwa hiyo tunawaalika Waislamu wote popote waliko washerehekee vizuri, wafurahie Idi yao siku zote kwa amani na salama, kama ambavyo tumemaliza mfungo wa Ramadhani kwa amani na salama, na tunamwomba Mungu aturejeshe majumbani salama, ikiwa tutarejea salama huko, na Mungu akitujalia tupate Ramadhani nyingine, ili watu waendelee kufurahi na kusherehekea katika nchi yetu nzuri na pendwa. Shukrani sana akhi.
Naam, wapenzi watazamaji, kama wanaendelea tunaendelea nao kuhojiana nao na mambo mengine yanaendelea. Nikiripoti katika viwanja hivi, wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama tunavyoona na tumeweza kumfuatilia mwenzetu ambaye anajipatia kipato cha halali, anafanya kazi ya bajaji na yeye anataka kutoa salamu zake. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, asante.
Nani jina lako?
Jina naitwa Jafari Abdurrahmani Mlambe.
Naam.
Ndio.
Unawaambia nini wapenzi watazamaji wa chaneli NDAUKA TV ndani ya sikukuu ya Ramadhani Idi Pili?
Naambia wapenzi watazamaji wa station hii waliofunga basi watunze saumu zao na waendelee kufuatilia chaneli hii.
Ndio. Unaonaje utulivu ndani ya sikukuu hii toka jana hadi leo, utulivu unaendaje na amani?
Utulivu ni mzuri kabisa, kwanza hali ya hewa iko vizuri kabisa, haina shida, na amani naona imetawala na watu wanafurahi kwa sababu ya amani imetulia vizuri. Watu naona wanazunguka huku na kule, watoto, wamama, wanawake, wanaume wanasherehekea Idi.
Inshallah.
Ndio.
Nashukuru, asante. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na vipindi vyetu kama kawaida, kama mnavyoona dada yupo na familia yake hapa, yupo hapa katika maeneo haya kwa ajili ya kusherekea Eid al-Fitr. Karibu. Nani jina lako dada?
Naitwa Latifa Idi, natokea Mbagala Mnande Kisewe. Nafurahi kumaliza mwezi mtukufu salama, na nawasihi tu Waislamu wenzangu tuendelee kudumisha yale yote tuliyoyafanya aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Naam. Una ndugu na jamaa, wape salamu ili na wao wafarijike ndani ya Eid al-Fitr pili.
Ninao napenda kutuma salamu kwa dada yangu Mama Salma atokaye Masasi.
Basi.
Napenda kutuma salamu kwa dada yangu Mama Anafi aka Amina kutoka Masasi.
Naam. Hivyo ndio tuliomaliza katika maeneo haya. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wapenzi watazamaji, kama tunavyoona maeneo haya ya Kiponza, watu wamefurika kweli kweli kama tunavyoona, na NDAUKA Islamic TV imekuja kutembelea maeneo haya na kuja kuongea na wadau mbalimbali, watoto wadogo, wamama, wavulana, wazee. Kama tunavyoona hali ni shwari kabisa. Kama tunavyoona wengine ndio wanaanza kupanga, wanakuja wanamiminika, wanazidi kumiminika ili kuhakikisha Eid al-Fitr tunapata chochote kitu. Kama tunavyoona wengine wanafanya biashara kama tunavyoona hivi maisha mengine ili yaendelee. Kaka, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mwasalimia wawili watatu, rafiki, ndugu na jamaa.
Kwa majina naitwa Hamisi Mohamed Mangue. Na wasalimu ndugu zangu walioko nyumbani na mimi. Kwa kwanza mama yangu mzazi Rukia Saifu Mzome, lakini na wasalimu wanangu kina Warda Hamisi, Faisal Hamisi, wote pia na wasalimu. Nawashukuru sana. Sisi tuko salama, tuko Azam Pekee.
Naam, tunakuona upo na biashara, unafanya biashara hii kwa ajili ya kujipatia chochote kitu. Unawaeleza nini kwa wale vijana ambao wasiofanya kazi?
Nawaeleza vijana wenzangu tujitahidi kufanya kazi ili tujitafutie kipato, sababu kazi ndio muhimu kuliko kitu kingine chochote.
Naam, kama tulivyomsikia mdau kama alivyosema, na watu kama mnavyoona kundi la mawatu maelfu. Hii Eid al-Fitr, dini yetu kama tunavyosema ni dini ya amani na upendo na ushikamano, tuendeleze. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa chaneli NDAUKA Islamic TV, haijaishia maeneo ya Kiponza katika kuangalia watu mbalimbali usherekeaji wa Eid al-Fitr pili, lakini pia NDAUKA Islamic TV imeweza kumtembelea mjasiriamali wa viunga vya maua katika eneo la Kiponza. Tutaweza kuongea naye na kuweza yeye kuzungumza kwa yale ambaye anayoyafahamu ndani ya maua, anauzauza vipi na mwezi mtukufu umepita vipi kwake na anaonaje Eid al-Fitr Ya kwanza hadi hii ya pili. Kama tunavyoona wapenzi watazamaji, maua yake ndio haya. Hiki ni kiunga cha maua ambayo yeye anajichukulia pesa kwa njia ya nini? Ya uhalali. Kwa njia ya uhalali. Hiki kiunga ni kikubwa kabisa. Naam. Watu wanajikita katika utafutaji wa maisha hapa duniani, lakini pia na akhera. Kama tunavyoona matunda mbalimbali nini, kama tunavyoona. Kwa hivyo unakaribishwa katika maeneo haya Kiponza, Mbande, karibia na Mbande, tuseme yote ni Mbande tu. Ukifika Chamanzi unapita Azamu kidogo, ukishapita Azamu kidogo ndio unakuja hapa, unamkuta huyu mzee anauza hapa, bado hajaishia tu hapo hapo, lakini hapa mbele wale wapenda maua kuna vitu vingi sana. Hii ni barabara ambayo magari yanatoka nani, yanatoka Chamanzi anaelekea Mbande, Kisewe, kama unavyoona hivyo, unaona unavyoona. Kwa hiyo haya ndio maendeleo ambayo tunayaitaka kama anavyotangaza Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vijana tujikite katika utafutaji wa maisha, lakini sio maisha tu ya kidunia, pia kujali Mwenyezi Mungu, kuswali, kutoa zaka. Lakini ukiwa na kipato manake ni rahisi sana kuweza kufanikisha kujipatia mali yenye uhalali kama hivi. Lakini sio mali tu, unaweza kutoa pia fitiri, haitakuwa kwako ni vigumu. Kwa hiyo vijana tujitahidi sana kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu, kufanya kazi kwa wingi ili tuweze kufanikisha majambo yetu ya hapa duniani na akhira. Duniani tusiwe sisi mafukara na akhira tukawa mafukara, tukawa watu wa kuingia motoni. Mwenyezi Mungu atuepushe. Kwa hiyo unaona bustani ilivyokuwa mzuri kabisa kwa wale wapenda maua. Kwa hiyo karibuni hapa, mnakaribishwa. Mwenyewe ataeleza namna gani anafanya. Mimi ninaonyesha tu kama mnavyoona kwamba TV yangu ni chaneli yangu ni kwa ajili ya kuonyesha mambo mazuri mazuri, sio mabaya mabaya au kushawishi. Hapana, hii ni itifaki inazingatiwa vizuri kabisa. Hiki ni kifusi kwa ajili ya kuwezesha hii mimea kukua mbalimbali kama unavyoona hivi. Unaona mimea imenawiri kabisa. Sasa tunaenda kwa muhusika mwenyewe ili atueleze namna gani anafanya ili na sisi wengine ambao tuliokuwa na fursa hii tuweze kuja kuchukua maua tuweze kupendezesha nyumbani kwetu. Lakini pia tujitahidi sana kusoma mazingira ya maeneo kila kiti, utalii, kuja kutalii hapa sehemu hii ya, yani kuna utalii mkubwa sana ambao ni sehemu ni nzuri sana. Kwanza pana upepo mzuri, pia ni baridi baridi ambayo iliyo, yani kama unavyoona watu wale pale watu wale pale wanaotoka Mbande kuelekea kule tulikotoka kwa ajili ya kwenda kusherekea na watu wenzao kusherekea Idi pili. Naam, unaona magari yale pale na kibao cha gesi ambacho kinatoka bomba la gesi linapita limepita hapa, ndio Kiponza, na ndio maana inaitwa hapa Kiponza. Unaona, kwa hiyo ni mambo mazuri na mazito ambayo yanafanyika hapa ni mazuri. Naam, sasa tumefika kwa mhusika, tunataka tufanye mahojiano ili tupate na yeye namna gani ameweza. Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Nani jina lako?
Jina langu mimi naitwa Ali Omar PQ.
Naam, Ali Omari. Naam, kwanza tunaanza na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani kwako umeishia vipi?
Kwanza nashukuru jambo la heri, tumefunga kwa usalama na kwetu, kwa mfano kama eneo letu la Mbande, sielewe eneo ya huku mengine, maeneo yetu ya Mbande tumekuwa tuko salama kabisa. Tunashukuru na tumesimamiwa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, vimetusimamia vizuri. Sijaona tukio lolote ambayo mimi niko hapa njiani, lakini sijaona tukio lolote baya, labda huko sehemu nyingine. Kwanza hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na hali ya usalama mimi naona iko vizuri tu.
Naam.
Vipi hapa upo kwenye bustani yako ambayo umejiwekeza vizuri kabisa. Wapenzi watazamaji wa NDAUKA Islamic TV wakiweza kuja hapa kabla ya kufika wanataka wakutafute, watakupata kwa njia gani?
Mimi wakitaka kunitafuta, ni namba zangu za simu zipo, ni 0787 037 141, na namba nyingine ya Voda ni 0753 037 141.
Naam, wapenzi watazamaji wa chaneli NDAUKA Islamic TV, kama alivyojitambulisha yoyote aliyokuwa tayari kuja katika maeneo ya Mbande Kiponza, maana yake anaweza kumpata kwa kutumia namba hizo ambazo amezitamka hapo kwa ajili ya kuja kununua maua ili kuweza kupamba nyumbani kwako au kutengeneza garden kama alivyotengeneza yeye ili kuimarisha uchumi wa nchi. Naam, una salamu gani kwa ndugu mbalimbali ambao waliokuwa nje ya mkoa na ndani ya mkoa? Karibu.
Yaani ninachozungumzia kwanza, nazungumzia kuhusu hawa vijana kwa sababu mimi umri umeenda, mimi na miaka karibuni 55 na sita, ila ninachoomba kwamba hii ni kazi kama ni kazi nyingine. Alafu isitoshe, sio hapa tunauza maua peke yake, sisi tunauza paka miti ya kivuli, miti ya mbao nini, kwa ajili ya nini? Tunapata agenda yetu ya mheshimiwa wetu ambaye ni rais wetu kwamba kivuli kwanza au miti ni uhai. Kwa sisi hapa tunauza paka miti ya maua ya nani, miti ya kivuli kusudi kupambana na hali ya hewa. Kwa hiyo ninachoomba kwamba vijana wasikae nyuma, hizi kazi ni kama kazi zingine, wasituachie tu sisi wazee wao wakaamua kwamba sisi kazi hizi bwana za kushikashika matope hatuwezi. Tufanye kazi, vijana tuje hapa, kama vijana wapo waje hapa, tukae nao tuwatengenezee vikundi, basi tunawaelekeza jinsi gani ya kufanya nini, ya kuotesha miti pamoja na maua.
Salamu za Eid Mubaraka.
Salamu zaidi Baraka, nashukuru sana, mimi nashukuru na wasalimia jamaa zangu wa Kinondoni kwa sababu nimekaa sana Kinondoni, jamaa zangu wa Kinondoni na Tanzania mzima.
Naam, wapenzi watazamaji wa chaneli NDAUKA Islamic TV, msafara huu leo umeishia katika bustani ya Mzee Omar katika maeneo ya Kiponza. Mimi ni Darwesh Dua kutoka NDAUKA Islamic TV. Usikose kusubscribe, kulike ili TV yetu iweze kukua kwa wakati na kupata chaneli kwa wakati. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. NDAUKA TV, elimu kwanza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa vipindi vyetu vinavyoendelea katika chaneli NDAUKA Islamic TV. Leo ni Eid al-Fitri pili, tumeweza kumtembelea shekhe wetu, ndugu yetu wa kiimani, yupo hapa nyumbani kwake, lakini ana jambo la kufikisha ujumbe kwa Waislamu wa chaneli NDAUKA Islamic TV. Tumsikilize, tujiunge nasi ili kwa ajili ya kusikiliza. Wahenga wanasema mzee ni dawa. Karibu, jina lako nani, ili wapenzi watazamaji waweze kutambua.
Naitwa Sheikh Muhammad Saidi Yusufu.
Naam, Shekhe Muhammad Saidi Yusufu, tueleze ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kutoka kumi la mwanzo hadi sasa tumemaliza, tujifunze nini maelekezo ya Allah hadha wa jalla na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Vijana, wazee, wa mama na wadada wajifunze nini kwa mwezi mtukufu au waishi na vitu gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ametujalia kwamba Ramadhani tumemaliza salama, ni kama anavyoelekeza shekhe kwamba leo Idi ya pili. Kwa hiyo la msingi kwamba kushikamana na ibada za Allah, kwa sababu makusudio ya Ramadhani ni kutufundisha uchamungu. Umeona, sio kwamba kuacha yale maasi ambayo tuliyafanya kabla ya miezi ya Ramadhani, Umeona, baadaye kuendelea kuyarejea tena. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi ninachoshauri na ninachofikisha ujumbe kwenu kwamba tujitahidi kushikamana na ibada ya Allah na sio kwamba mwezi wa Ramadhani tu. Ibada ya Allah, Allah yuko hai wakati wowote. Kwa hiyo na ibada ya Allah inatakiwa ifanyike katika maisha yetu sisi sote bila ubaguzi, labda huyu aache huyu afanye, hapana.
Naam, Shekhe Yusufu, una neno gani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania? Wewe ni shekhe, ni mtu mzima pia ni shekhe. Tunahitaji dua zako ili Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aendeleze kuendesha gurudumu hili, na amani tunayoiona ni yeye ndio sababisho, yeye ndio anatumikia nchi ya Tanzania kuiongoza katika muhula wake. Karibu.
Mimi kwamba ombi langu kwa Rais mtukufu Samia Suluhu Hassan kwamba ajitahidi katika utekelezaji uliokuwa bora wa kazi yake, kwa sababu nchi yote ipo katika kumwangalia yeye. Kwa hiyo tu la msingi ajitahidi na kufanya kwake kazi, pamoja kwamba anafanya kazi, basi ajitahidi sana kushikamana na ibada ya Allah. Ajitahidi sana kushikamana na ibada ya Allah. Mimi huo ndio ujumbe wangu.
Naam, namna hivi ndivyo tunavyomaliza katika maeneo ya Shekhe Yusufu. Leo ni Idi pili kama alivyozungumza kwamba maasi tuliokuwa tumeacha kipindi cha Ramadhani tuendeleze nayo kuyaacha maasi hayo, tumwabudu Mwenyezi Mungu Allah hadha wajala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumsabii Mwenyezi Mungu pamoja na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tupate radhi zake Allah hadha wajala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa vipindi vyetu vinavyoendelea katika chaneli Islamic NDAUKA TV, bado tunaendelea, tupo katika viwanja hivi vya Kiponza kwa ajili ya kusherehekea Eid al-Fitr. Hapa tumeweza kukutana na mzee kwa ajili ya kubadilishana mawazo mawili matatu. Atajitambulisha yeye ni nani, kwa yote yoyote aliyokuwa nayo atatueleza ili tuendelee kuendelea kusherehekea Eid al-Fitr. Karibu.
Asante, asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Hussein Mabunda, ni mkazi wa maeneo ya Bamia. Nashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutokana na jinsi tunavyosherekea Eid al-Fitr. Niko katika viwanja vya Azam, ninaona watu wengi wamejaa wanasherekea Eid al-Fitr na kuna amani, na mimi niko kwenye kitengo cha ulinzi na usalama wa polisi jamii Mwembe Bamtaa wa Mwembe Bamia, na tuko hapa ili kudumisha ulinzi ili wenzetu Waislamu waweze kusherekea sikukuu ipite salama salmin. Lakini leo ni Idi pili, toka jana Idi mosi mpaka leo tunashukuru kwa hali ya usalama ni nzuri na inaendelea shwari na ni ya amani, na ninawaombea wenzetu upande wa pili wa upande wa Kikristo nao vile vile wajaribu kuiga kwa sherehe iweze kupana na watu waweze kusherekea kwa amani na kiusalama zaidi, ili Mwenyezi Mungu aweze kuwa nasi, kutubariki na kutulinda na kuweza kutuongoza ndani ya nchi yetu na ndani ya mtaa wa Mwembe Bamia.
Naam. Una salamu zozote za wawili watatu ambao unawafahamu wasalimia wa nyumbani mkoani, ili na wao wapate faraja ya Eid al-Fitr na mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tulikuwa nao. Tunaendelea.
Kwanza napenda kumsalimia mwenyekiti wangu wa mtaa Abedi Kindamba Miere kwa kushirikiana pamoja usalama na ulinzi mpaka hali hii hapa tulipofikia kwa ni salama salimini. Pili, ninapenda kumsalimia mdogo wangu Paiki Mapunda akiwepo pale Makambi Songea. Tatu, napenda kumsalimia mamangu Adija Hussein Kole akiwa Makambi pale Songea, na ndugu na marafiki wote walipo, napenda kuwasalimia. Tushikamane, tufanye kazi vijana. Vijana ndio tegemezi kubwa. Tuache masuala ya ubabaishaji ubabaishaji, ili kuepuka tamaa na mambo mengine ya ajabu ajabu, ili wajitume waweze kufanya kazi, tuweze kupata amani na wao wapate riziki kuendelea na maisha bora.
Naam, hivyo ndivyo tulivyomalizana na mzee Mapunda kutoka viwanja vya Kiponza. Mimi ni Darwesh Dua kutoka NDAUKA Islamic TV. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. NDAUKA TV, elimu kwanza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa chaneli zetu ya NDAUKA Islamic TV, bado tunaendelea katika maeneo ya Kiponza. Leo tumeweza kukutana na mdau mwingine hapa, atajitambulisha, ataongea mawili matatu ambayo wapenzi watazamaji wa TV NDAUKA Islamic TV muweze kuyasikia. Karibu dada, jina lako nani?
Asante kwa majina, naitwa Mufida Sadiki Sale. Tunafurahi, tumefurahi leo tuko katika Idi pili, alhamdulillah, tunamshukuru Allah.
Leo tupo katika Eid al-Fitr pili. Je, una jambo gani la kuwahusia Waislamu na wasiokuwa Waislamu na kuwapa salamu mbalimbali za wale ndugu zako? Karibu.
Kikubwa zaidi napenda kuwahusia ndugu zangu Waislamu, tuendelee kujikita katika masuala haya ya dini kama vile tulivyokuwa tunafanya ibada mwezi wa Ramadhani, basi tusiache suna za Jumatatu na Alhamisi. Pia tujitahidi watoto kuwavalisha mavazi yaliyo mazuri, sio kuwachaniza watoto, tuwavalishe kama tulivyokuwa tunawavalisha kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam, wapenzi watazamaji, kama tunavyoona maeneo haya watu wapo wengi na wanazidi kumiminika. Hii ndio Eid al-Fitr pili. Nikiripoti katika maeneo ya Kiponza, mimi ni Darwesh Dua kutoka NDAUKA Islamic TV. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. NDAUKA TV, elimu kwanza. Kama tunavyoona tunaendelea na mazoezi yetu, zoezi letu la kuonyesha maeneo ya viwanja hivi vya starehe tunavyoona watoto. Naam, wapenzi watazamaji wa chaneli NDAUKA Islamic TV, namna hivi ndivyo tulivyomaliza katika viwanja hivi na sasa tunarudi studio kwa ajili ya kuendelea na majukumu mengine. Kama mnavyoona watu mbalimbali wapo katika maeneo haya. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. NDAUKA TV, elimu kwanza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa chaneli NDAUKA Islamic TV, leo ni Eid al-Fitri Idi pili, haijaishia kule kwenye wingi wa watu, lakini pia imeweza kuja Mbande hapa kwenye kijiwe cha bodaboda ambao wanajishughulisha na masuala ya bodaboda kujipatia kipato cha halali ili kuweza kupata ugali na kuendesha maisha yao ya kila siku. Katika miongoni mwao tutaweza kuhojiana nao mmoja wa bodaboda ili aweze kusema toka mwezi mtukufu wa Ramadhani umeanza na kumalizika, wamefanya vipi kazi ya kujipatia kipato hadi sasa. Karibu, jina lako nani na waeleze wapenzi watazamaji wa chaneli NDAUKA TV. Karibu.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tumeshukuru Mwenyezi Mungu kuwa tumemaliza Ramadhani kwa salama. Na kwa jina langu naitwa Ahmad Kwemu. Tumemaliza Ramadhani salama. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuongoza katika njia iliyokuwa sahihi na njia iliyokuwa njema kwetu sisi. Huwa bodaboda tunajitafutia riziki ya halali kwetu sisi anayohitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuibi wala hatukabi, ila tu kuna baadhi ya wenzetu kuwa na wao tunawaombea dua waingie katika kazi iliyokuwa sahihi, wao waache masuala ya kukaba. Hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, mpaka sasa mambo yanakwenda vizuri, alhamdulillah.
Naam, kama alivyosema wanawaombea dua kwa wale ambao wote bado hawajishughulishi na masuala ya kujitafutia riziki, lakini pia anawaombea dua wale ambao wamekosa kabisa riziki, na Mwenyezi Mungu awafanyie taufiki ili waweze kupata riziki halali ili waendeshe maisha yao. Naam, katika usalama wenu wa bodaboda usiku na mchana unaenda vipi? Karibu.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuwa usalama bado unaendelea vizuri, japo kuna changamoto kidogo tunazipata ikiwa usiku tunabeba abiria wengine kidogo wanakuwa huwaelewi, lakini kwa kuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu tunakwenda sawa, na tunamuomba Mwenyezi Mungu ametuongoza vizuri mpaka kumaliza mwezi wa Ramadhani kwa usalama kabisa, bila ya kusikia hili wala lile. Kwa hiyo hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana, na tunamuomba Allah atuweze kutufanyia wepesi wake.
Naam, huyo ni miongoni mwa bodaboda kama alivyotoa maoni yake. Kwa sasa tunaelekea bodaboda wa pili ili tuweze kumaliza kipindi chetu. Karibu Ostad. Karibu. Karibu. Toa salamu kwa watu wawili.